Naam, bila shaka basi ni wakati umewadia, wakati wa Vijimambo. Na kwenye Vijimambo hii leo kuna kisa kimoja ambacho basi takuwa naangazia kwenye tabia hii chwara ambacho basi kilitokea katika eneo la kule Brook kule Kericho. Na kule Kericho yasemekana kwamba kuna kisa kimoja kilitokea na kuna mzee mmoja ambaye yasemekana kwamba yeye kila siku huwa anazima simu usiku. Na ukimuuliza anakwambia unajua, nataka kuokoa, sitaki moto uishe kwa simu yangu na kadhalika. Kumbe sio hivyo, si kwamba moto utaisha kwa simu. Sasa wewe kama unaishi town, unaishi mjini na unateta kuhusu moto utaisha kwa simu, na yule anaishi mashinani je? Haya. Kwa hivyo jamaa, kisa na maana huwa anazima simu. Kumbe hazimi simu juu ya moto, anazima simu ili mkewe asije akaangalia simu yake. Maana huyu jamaa, maana anajua mkewe ni mtu wa kupekura pekura simu yake. Naanza kujiuliza, yani lazima ingefika hapo. Ni tabia chwara zaidi kwako wewe kumshuku mme wako tu kila wakati to an extent, yani unangoja alale. Si kama ni kuchokora kwa simu, si uende uchokore kama bado anakomacho tu anaona. Mbona ungojee alale? Labda si mume tu, mke, ungoje alale, mke wako amelala, ndio unachukua simu yako unachokora. Sio basi kama ni kuangalia, si uangalie tu mapema kama uko na nia nzuri. Mbona unakuwa kama CID kwa nyumba yako? Yani unaweza kumchunguza mke wako kama suspect, unaweza kumchunguza mume wako kama suspect. Mbona? Yani unachunguza, unadhani kwamba kwa kuchunguza kwako unaweza ukamfanya mtu mzima aishi na nidhamu ambayo hana. Huwezi ukambadilisha mtu mzima, ila tu Mungu ndiye anaweza. Kwa hivyo kuchokora chokora hivyo unangoja lala uchokore chokore simu yake, what for? Na kwa upande mwingine, wewe ambaye ni mme tu, mme mzuri pale kwa boma lako, mke mzuri tu pale kwa boma yako, yani lazima tu ungekosa uaminifu uende mpaka unaandika vitu za ajabu ajabu kwa simu. You can imagine nowadays simu inashikwa mpaka na mtoto wako, alafu mtoto anakuja kwa simu yako anapata umeandika hapo vitu za ajabu ajabu. Mmeandikiana mtu SMS za mapenzi, mmetumiana vipicha vya ajabu ajabu viko kwenye simu yako, na saizi una mtoto but teenagers kwa nyumba na hai tabia chwara zaidi. Kwa hivyo kuchokora chokora kwa simu ya wenyewe, sijui unatafuta makosa, ngoja alale. Kama lazima angalie kile unaangalia, angalia akiwa yupo ama kwa macho anakuona. Na vile vile pia kwa pande mwingine pia kwenda kuamua una vitabia vichora vichora vya kando kando, vya SMS mnatumiana vya ajabu ajabu, vipicha vinavyo havileti ushuhuda. Hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, Achana na hiyo tabia. Hiyo ni tabia riswa kabisa. Achana nayo. Mwangalie mzee mmoja, mzee mzima amechange pin number ya simu yake, alafu ana make sure anazima akilala, ndio mke hata hawezi washa, hata akiwasha hajui pin number. Hai, imefikia to that extent? Hapana. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, kama umeolewa umeoa pia, kuwa mwaminifu kwa ndoa yako. Na kando na hayo, usichokore ukitafuta mwenzako makosa, maana ukichokora kutafuta makosa kwa kweli utayapata. Lakini kwa sasa basi nikujuze, ni tabia chwara zaidi. Tuwe na uaminifu na tuamini wenzetu, au sio? Haya ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, then baada ya click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then kila ambacho unafanya click hapa kando tu kuna notification bell, alama ya kengele, click kwa alama ya kengele ili kuwe notified every other time tunapo upload. Na nikumbushe pia kwamba iwapo uko pale, make sure umeweka like yako, nipe thumbs up, weka like zako hapo, copy the link hapa juu, share na kadhalika. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale make sure umeweza kushare ujumbe huu na Mungu akutende wema. Nashukuru kuwa pamoja nawe, na kama una hiyo tabia, koma mara moja.